Siku ya jana, siku ya Jumatano, tarehe 1 mwezi wa 4 ya mwaka huu 2026, ndio siku NASA ilifanikiwa kuzindua chombo cha anga ambacho chombo hicho kinakuja kwa jina la Artemis 2. Ni takriban safari ya kwanza kwa binadamu kuelekea mwezini tangu Apollo 17 mwaka 1972, na walioelekea huko ni takriban wanaanga wanne, ambapo wa kwanza ni Reid, Victory, Christina pamoja na Jeremy. Hao ndio wanaanga wanne waliotoka duniani na kuelekea mwezini. Hichi ni kitu cha kushangaza ama niseme ni kitu cha tofauti. Ni takriban miaka 50 tangu Apollo 17 ilipoelekea mwezini, na sasa hivi kwa mara ya pili ama ni awamu ya pili NASA kuzindua chombo cha kwenda angani. Ni chombo chenye ubora zaidi kuwahi kutokea tangu chombo cha mwanzo cha Apollo kuelekea mwezini. Hii safari ya chombo cha Coin ni kuzunguka mwezi kwa mara ya mwanzo kabla ya kwenda kwa ajili ya lengo mahususi. Kwa lengo la kwanza ama ni awamu ya kwanza kwenda kuzunguka mwezi na kuchunguza kwa baadhi ya vitu vya msingi ambavyo walivyoenda hao wanaanga wanne, ili watakaporejea waweze kuja na awamu ya pili ya msingi zaidi kwenye kutoa taarifa muhimu zaidi. Na tangu waondoke siku ya jana, watachukua takriban siku 10 kuelekea huko mwezini na kurudi. Takriban siku 10 wamewekewa maximum na kuweza kurejea duniani. Sasa hivi wapo nje ya dunia ama wako kwenye safari ya kuelekea huko. Ni siku ya pili tangu kuondoka kwa siku ya jana. Sasa lipi lengo la safari hii au la wanaanga hawa wanne kuelekea mwezini? Kwanza ni kupima mifumo ya maisha kwenye oxygen, maji pamoja na vitu vingine vya msingi. Lengo la pili ni kujiandaa na rocket ya jina la SLS kwa binadamu kuelekea mwezini, ambapo chombo hichi hakikuwahi kutumiwa hapo kabla, na sasa hivi ni wapo kwenye hiyo process ya raundi ya pili kwenda na kuijaribu rocket. Umbali wa safari hii ya wanaanga ni takriban kilomita 400,000 hadi kufika lengo ama kufika kwenye eneo husika la sehemu ambayo wametarajia kutua. Na hii ni kilomita kubwa zaidi ambayo haikuwahi kutokea tangu hapo awali ndani ya miaka 50 iliyopita. Hii imekuwa ni tofauti zaidi kwa watu ambao wamefanya uchunguzi na wamezidi kutanuka kidiplomasia pamoja na kisayansi katika masuala ya anga.